Kwamba wakati tunaingia madarakani mradi huu ulisimama na ukakosa pesa na mkandarasi akawa anatudai variation ya fedha za kutokufanya kazi. Tunashukuru tuliweza kuzitafuta fedha kwa haraka na mradi kufanya ufanyike na sasa umekamilika. Nawapongeza TANROADS pamoja na wizara husika, kwa sababu niseme tu kwa uwazi kwamba TIA walishindwa kusimamia mradi huu, na ndiyo maana tukaamua kwamba viwanja vya ndege vyote nchini sasa viwe vinasimamiwa na TANROADS kama ilivyokuwa zamani. Tunashukuru kazi mmeifanya. Kwa hiyo Mfugale na watu wako hongereni sana, na wizara hongereni sana. Nampongeza pia mkandarasi, yani BAM International kutoka Uholanzi, pamoja na msimamizi wa mradi Arab Consulting Engineers kutoka Misri, wakishirikiana na Advanced Engineering Solution ya Tanzania. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, hongereni sana. Kwa kutambua umuhimu wa usafiri wa anga kama kichocheo cha ukuaji wa sekta mbalimbali hususan utalii, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kuimarisha sekta ya usafiri wa anga. Hatua hizi ni pamoja na kufufua shirika letu la ndege. Na sio siri, shirika letu lilikuwa katika hali mbaya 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 sana. Sitaki kuelezea kwa jinsi hali ilivyokuwa. Lakini ndugu zangu, mradi huu umekamilika na gharama zake ni mabilioni mengi. Nataka nithibitishe kwamba kukamilika kwa mradi huu kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya fedha za serikali na nidhamu ya kuzitumia. Hii ndiyo siri ya mradi huu kukamilika. Nimefurahi kuona pia mradi huu wenye thamani hizi zote bilioni 722 unakamilika, na ndugu zangu wa Tanzania tunaweza. Kinachotakiwa ni kujiamini na kuamua kufanya. Bila kuamua, Tanzania tutaendelea kuwa wategemezi katika miradi ya maendeleo ya taifa letu. Tumeamua na tumeendelea kuamua. Nchi yetu pamoja na miradi yake imeweza kufanikiwa na italeta faida kubwa kwa maendeleo ya Watanzania. Napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na Bunge kwa kuwa wanaikubali hii miradi tunayoamua kwa kutumia fedha za ndani. Mifano ambayo ni dhahiri ambayo imethibitisha uamuzi wetu na mafanikio yake ni kwamba tuliamua kujenga mradi wa reli SGR umegharimu trilioni 7.5. Tuliamua kujenga mradi wa umeme wa Rufiji, fedha zinazotumika ni trilioni 6.5. Tuliamua. Tumeamua kujenga interchange Ubungo pale Dar es Salaam, gharama yake ni bilioni 247. Watanzania tumeamua. Tuliamua kujenga daraja la Kigongo Busisi ambalo litakuwa refu kuliko madaraja yote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Bilioni 699.2 zitatumika. Tumeamua kujenga daraja la Selander Bridge, la Selander, bilioni 270 zitatumika. Tumeamua kujenga barabara ya njia 8 Kimara kuendelea kule mbele Kibaha, bilioni 140 fedha za ndani. Ni uamuzi mzuri. Tumeamua kujenga barabara katika nchi nzima, zaidi ya kilomita 2115 zinaendelea kujengwa. Nenda Mpanda mpaka Tabora, nenda Mbinga mpaka Mbamba Bay, zungumza mahali popote kuna mradi wa barabara. Daraja la Sibiti, Daraja la wapi, barabara zote ambazo zinajengwa ni zaidi ya kilomita 2115 zinajengwa kwa lami. Fedha zinazotumika ni trilioni 5.37. Watanzania tuliamua. Tumeamua kujenga viwanja vya ndege 15. Thamani yake ya kuvikarabati na kuvijenga hivyo viwanja ni zaidi ya trilioni 1.868. Tuliamua kununua na kujenga rada 4 Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro. Tumetumia bilioni 67.3. Ni uamuzi wetu. Tumeamua kujenga meli Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa, bilioni 172.3 zitatumika. Tuliamua kupanua bandari ya Dar es Salaam, Mtwara pamoja na Tanga, trilioni 1.2 zinatumika. Tumeamua kununua ndege 8 mpya kwa kutumia fedha za ndani. Tumetumia trilioni 1.03 na sasa tumeagiza ndege nyingine 3. Maana yake tutakuwa na ndege 11. Tumeamua kuhamia Dodoma ili kusudi Dar es Salaam uwe mji wa biashara. Tumeamua miradi ya barabara hapa Dar es Salaam kwa mfano. Sasa hivi kila eneo kuna barabara za lami zinajengwa. Tunatumia bilioni 660. Ni sisi tulioamua. Tumeamua uwezeshaji wa vijana, wakina mama na walemavu. Mpaka leo zimeshatolewa kwa makundi haya matatu bilioni 54. Tumeamua kujenga miundombinu katika majiji na manispaa na halmashauri. Trilioni 1.35 zinatumika. Katika afya kuna ujenzi wa vituo 352 vya afya, zahanati 30, hospitali 67, ukarabati wa hospitali za zamani 21, bilioni 321.6 zimetumika. Tuliamua ununuzi wa vifaa vya hospitalini bilioni 64 zimetumika. Katika elimu, ukarabati wa shule kongwe 62, ujenzi wa madarasa, maabara, nyumba za walimu na kadhalika, bilioni 308.1 zimetumika. Mikopo ya wanafunzi tangu tuingie madarakani, elimu ya juu trilioni 1.62 zimetumika. Elimu bure bilioni 945.987 zimetumika mpaka mwezi huu. Fedha za kumnunulia madawa, miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya kilimo, uvuvi, mifugo, miradi ya mazingira, miradi ya madini, miradi ya maliasili na kadhalika, yote imetumia mabilioni ya fedha. Nisingependa kuitaja yote, ni kwa sababu tuliamua. Kwa vile miradi hii yote tumeamua kuitekeleza, kuna faida ya Watanzania basi na miradi hii, kwa sababu ni kwa faida ya Watanzania wote, tuamue pia kulipa kodi ili miradi hii iweze kukamilika mapema. Dar es Salaam oye! Ndugu zangu wana Dar es Salaam, leo tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mradi huu. Mradi huu wa Terminal 3 ambao umebeba jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni siku nyingine ambapo taifa letu linajenga historia ya pekee. Heshima ya mradi huu iwaendee Watanzania wote. Hii ni sifa ya Watanzania wote. Miradi hii yote inayotekelezwa ni sifa ya Watanzania wote.
Ndugu zangu wa Tanzania, tunaweza. Tuliambiwa mara nyingi kila siku kwamba Tanzania ni maskini. Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania. Fedha zililiwa na mafisadi. Mafisadi wamefanya ya ajabu mno katika nchi yetu. Ni ovyo kweli. Na hili nataka niwaambie kwa dhati bila uoga wowote. Nchi hii ni tajiri ndugu zangu. Tuliomba fedha kutoka Ubungo kwenda Kibaha kilomita 20. Tukawaomba wafadhili fulani, sitaki niwataje. Wametuzungusha zaidi ya miaka miwili na masharti, na ilikuwa barabara ya njia 4. Nikawaambia Wizara ya Ujenzi, tunajenga njia 8 na tunajenga sisi wenyewe kwa hela yetu. Wametushangaa. Tukiamua tunaweza.